Uchaguzi huu mdogo umeandaliwa kufuatia kufariki kwa aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai na mapema mwaka huu. Kinyang'anyiro hiki cha ubunge kina wagombezi 9 akiwemo Ferdinand Waititu. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki amekita kambi katika eneo bunge hilo na sasa tumpishe ili aweze kutujuza zaidi kuhusiana na shughuli hiyo ya upigaji kura ambayo inaendelea. Mtalaki, zamu ni yako.
Naam, asante sana Mary Kilobi. Ni kweli tumekuwa hapa kabla ya saa 12 na shughuli ya kupiga kura basi ilianza kuanza saa 12 na kuendelea katika njia iliyoko shwari kabisa. Na kando na hilo basi kumekuwa na hali ya sintofahamu kutokana na wagombezi wanne ambao ni Kavore Kariuki kutoka chama cha NARC Kenya, na vile vile kumekuwa na Isaiah Ndirangu na wa chama cha PDP, na vile vile John Wamagata wa chama cha Safina na yule wa PPK Paul Kariuki, ambao wameweza kutoa madai ambao wanasema kwamba kumekuwa na tetesi kuwa kuna baadhi ya wapiga kura ambao wamekuwa wakipokea rushwa mahongo, na vile vile wameweza kusema kuwa baadhi ya maajenti wao pia basi waliweza kuzuiliwa kuingia katika maeneo ya kupiga kura, na hivyo basi kulalamika katika shughuli hii nzima. Na baadhi ya semi zao basi ni hizi tuliweza kuandalia.
We've gone to about 10 stations where bribery is taking outside the stations. And actually, we have just come from Kirangari Primary School, and there were some observers, and we took them there. We told them, just look at those guys, they are giving out bribes there. And they witnessed. We have also been to Karura Kanyungu Academy. 4 women who were seated just there at the gate. I had to call the police to chase them out of that place because they were calling women and dishing out money. We also went to Odero High School, Odero Nursery. That is where a lot of bribery is taking place now. And what they are doing is that once you are going inside, you are going inside the station, you are being called by some people and told to just pass there, and you'll get what you'll get. And they are dishing out 500, from 200 to 500, depending on the value they see the value of that person. Now the main question. Now the main question that we are asking, are we going just to sit and don't come here to complain? We are not going to allow
Candidates, if you want to be fair as a candidate, you must come with the other candidates. You allow them. So you cannot come here and hijack and the media just because the conference has been arranged for the benefit of the people of Kabete and the Kenyans at large. You take advantage of that event. Even if you feel very aggrieved, you must realize that it is very unfair. We must allow, like we do with political parties, when we are announcing important events, we invite everyone so that they have their day and their word. So I think...
Naam, basi kama ulivyokuweza kusikia kutoka kwa taarifa hizo, ni semi mbili ambazo zimeweza kutoka kwa John Wamagata na vile vile kamishna wa tume hii ya IEBC. Na ili basi kuweza kujua mengi, nipo naye hapa katika shule ya Wangige ambapo ndio mahala ambapo shughuli nzima itaweza kukamilika hapa leo, na labda unaweza kutueleza Madam Muthoni Wangai, labda madai haya ni ya ukweli, na hapo hivi kama ni ya ukweli basi mmeweza kuchukua hatua yoyote?
Asante sana kwa hilo, that question. Leo asubuhi tulianza uchaguzi kwa uzuri sana, kama kutoka saa 12 watu wakapiga kura vizuri. Tumetembea kila pahali kwa hii constituency, tumeona watu wanapiga kura kwa taratibu nzuri, na tumesikia hayo mambo na tumepokea hiyo mambo ya kusema kuna watu wanafanya election offenses huku na huku, lakini candidate wanajua lazima wanafuata sheria wakati wa kufanya hizo complaints, na tumepokea, tunapokea na tunazifuata kwa njia ya sheria. Na vile hatutaki ni watu kusema hivi hivi. Unajua saa ingine watu wakiangalia hii ni mashindano, kutumia njia halali ku complaints, kwa sababu inaweza kuleta shida. Kila candidate amefanya na amesign ile kitu inaitwa Code of conduct, lazima anafuata sheria wakati wa kuleta hizo complaints zake na tutazipokea. Sisi tuko tume inafuata sheria vile this country wants to run with the rule of law, wafuate sheria na tutaisikiza hiyo mambo.
Kumekuwepo pia na swala la kwamba wapiga kura basi sio wengi ambao waweza kujitokeza, labda sababu zake ni nini kama tume?
Unajua wakati tunafanya by election mara nyingi turnout huwa chini kidogo, lakini hapa sio kidogo kwa sababu kama saa 5 hivi leo asubuhi tulikuwa tumepata 26%, na kwa hivyo sio chini sana. Tunataka sasa kuangalia saa 10 na tuone watakuwaje, lakini unajua pahali pengine kama hapa karibu na town watu wanaanza na kazi au wanaenda biashara zao, ndio jioni wanarudi. Lakini tukifika hivi kama 40-50% tutakuwa tumefanya kawaida ya by election.
Na labda kuanzia saa 7 hadi sasa kuna yeyote ambaye mmeweza kukusanya kama tume ambayo mnaweza kueleza Wakenya kwa ujumla?
Vile tu ni kuambia watu wameanza kujitokeza leo kama sasa, wengine wanaingia saa hii, na tunataka wale ambayo hawajapiga kura kutoka hapa Kabete wajitokeze, ndio wakati tunafunga stesheni kama saa 11 wawe wamepiga kura. Lakini tufanye kura kwa amani, na mtu akiwa ameona mambo ambayo sio mazuri anafanya complaint kwa njia ya sheria badala ya kwenda huko watu wasiende wakapiga wakafanya violence huko chini.
Na labda katika shughuli nzima vile kuanzia saa 12 hadi sasa ni saa 10, mnaona labda shughuli hii inaweza kukamilika leo ama vipi?
Itakamilika leo. Tunaangalia kufunga stesheni in the next 1 hour after 4 o'clock, 5 o'clock, lakini wajue sheria vile imesema, mtu ambaye atakuwa kwa mpangilio kwa queue wakati wa saa 11 atakubaliwa kupiga kura. Asante.
Naam sana, shukran sana. Basi amekuwa ni Kamishna Muthoni Wangai akielezea mengi kuhusiana na shughuli ya leo, na labda kukuregesha nyuma kidogo, hapo mbeleni dakika chache zilizopita tulimuona Ferdinand Waititu ambaye ni mgombezi kwa tiketi ya chama cha JAP. Aliweza kufika hapa na kuwarai wakazi wa eneo bunge la Kabete kuweza kujitokeza na kupiga kura na vile vile kuhimiza mengi kuhusiana na shughuli hii ambayo iweze kuendelea kwa njia ya amani, lakini vile vile alikuwa na mengi ya kusema na tukaweza kutayarishia sehemu hizi.
Mimi sijui, I don't know, sijui vile naweza kuambia kwa sababu wewe mwenyewe hata umeona ni kama walijiuzuru mapema, hata hawajaleta agents. Watu ambaye hawajaleta agents utasema namna gani? Wewe sasa utasema wako kwa uchaguzi ama wako kwa uchaguzi? Vile naweza kuambia kitu yote mtu anaweza sema, lakini ukweli wa maneno waoneshane evidence. Kama hakuna mtu yote amekuwa hapa akinunua kura. Mambo hapa imekuwa free and fair kutoka asubuhi na hakuna mtu analalamika. This is a very, very free and fair process in Kabete. Everybody is very, very happy. And I want to urge those people who have not voted to come forward and vote before 5 o'clock. And I know most of them have voted for me. And I'm looking forward to be the next Kabete MP after the counting of the votes today. Yeah.
Naam, basi kama ulivyosikia amekuwa ni Ferdinand Waititu akizungumzia kuhusu swala hilo la ulaji rushwa na vile vile masuala mengine, na labda kuongezea tu usalama pia ulikuwa umedumishwa, na kulingana na mengi ambayo tumeweza kuongea na kamishna yetu sisi, basi tutaweza kusubiri kuona ni vipi shughuli hii ambapo itazidi kwenda, na tutazidi kukupasha mengi hasa katika habari zetu za saa 1. Kwako Mary Kilobi.
Asante sana Francis Mtalaki. Kama alivyosema mtazamaji, endelea kutazama runinga ya KTN, tutaweza kukuletea matokeo ya uchaguzi huo mdogo wa Kabete. Tukiendelea na taarifa zetu, waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani John Kerry ametoa wito kwa Wakenya kuungana katika kukabiliana na ugaidi humu nchini. Waziri huyo aliye katika ziara ya siku mbili nchini amesisitiza kuwa Marekani itaendelea kuiunga mkono Kenya katika kukabiliana na ugaidi humu nchini. Hii leo Waziri Kerry aliweka shada la maua katika eneo la mkasa wa shambulizi la bomu mwaka 1998 kwa heshima ya wale waliofariki katika mkasa huo.
With deep respect and sadness that I lay a wreath dedicated to the many Kenyans and Americans who perished or were injured or who lost loved ones On that day. Let me be clear. The terrorists who struck on August 7th, 1998, failed utterly in their purpose, which was to implant fear in the hearts of the Kenyan people and to divide America from the citizens of this country. They failed for the same reason that terrorists will always fail. Yes, they can reduce a building to rubble. And yes, they can even deprive innocent people of their lives. But they do not give anyone anything of what really makes life worthwhile. A sense of community, of looking out for one another, of creating something valuable and new, of living in dignity and honor.
Wakazi wa Kajiado Mashariki wameathirika pakubwa kutokana na mto Oltoroto kuvunja kingo zake. Shughuli za uchukuzi zimelemazwa kwani sasa wakazi hawawezi kufika katika mji wa Kitengela na vilevile mji wa Isinya. Pata taarifa zaidi. Mvua kubwa inayonyesha imeendelea kuwa jinamizi kubwa nchini kote, kaunti ya Narok ikiathirika pakubwa. Hasara kubwa ikikadiriwa tangu mvua ianze kunyesha, huku watu takriban 13 wakipoteza maisha yao huku wengine wakitoweka. Kando na athari zilizoshuhudiwa kwenye mji wa Narok, sasa kaunti ya Kajiado vilevile haijasazwa. Wakazi wa eneo la Impiankati, Kajiado Mashariki, sasa wamo taabani. Wakazi hao hawawezi kufika Kitengela na Isinya kutokana na mvua kubwa iliyonyesha na kuvunja kingo za mto huo. Daraja zilizokuwepo zimesombwa na maji, zingine zikifunikwa na kufanya iwe vigumu sana kwa wakazi kuvuka.
Hata huko juu nasikia kuna lori imebebwa na maji. Sasa tuko na shida hii mto kwa sababu hakuna bridge, na huko chini mito zingine zinashikana, so hakuna vile tunapita huko. Kifurika namna hii, tunaona sasa vile watu wanateseka, hakuna chakula na hakuna vile utafuka hiyo mto. Kwa hivyo tuko na shida kabisa.
Miongoni mwa walioathirika ni wafugaji ambao hufanya biashara ya kuwauza mifugo. Wafugaji hawa wanahofia usalama wao, kwani siku mbili zilizopita mto huu wa Oltoroto ulivunja kingo zake na kusomba lori moja na kumuua dereva wake. Wakazi sasa wanataka daraja zijengwe ili kuhakikisha usalama wao hasa msimu wa mvua kubwa. Mary Kilobi, Mbiu ya KTN. Na wakazi wa eneo la Mumungaini, kaunti ya Nyeri, hii leo walifunga sehemu ya barabara kuu wakilalamikia ongezeko la ajali kwenye barabara hiyo. Waandamanaji hao wanasema kuwa watu 9 wamepoteza maisha yao katika eneo hili, kisa cha hivi majuzi kikiwa ni mtoto wa shule ya msingi aliyegongwa katika eneo hilo na gari. Waandamanaji hao wanataka matuta ya kudhibiti mwendo barabarani yarejeshwe ili kuzuia maafa zaidi, kwani wanadai kuwa wakati ukarabati barabara hiyo matuta hayo yaliondolewa. Eneo hilo lina watu wengi ikizingatiwa kuwa kuna shule na kanisa.
Hii magari imeua watu wetu wengi sana, watoto hata watu wazima. Sasa tulikuwa hata kuuliza watu wakimalizika ndio tutapata bump.
Pale tuko na shule ya Tetu Girls, tuko na kanisa ya Katoliki, tuko na maduka hapa, tuko na kijiji cha Munugaine. This is a busy road.
They have been patient for quite some time, and we are actually raising that matter with the engineer in charge of this road.
Na wanahabari humu nchini walijiunga na ulimwengu mzima katika kuadhimisha siku ya kupigania uhuru wa wanahabari. Akihudhuria hafla ya wanahabari ambayo iliandaliwa katika hoteli moja hapa jijini Nairobi, naibu wa rais William Ruto alisema kuwa serikali itahakikisha kuwa inalinda uhuru wa wanahabari husika pamoja na kuyataka mashirika ya habari kutumia mfumo wa dijitali. Ali Manzu alihudhuria hafla hiyo na anatupasha zaidi. Ali Manzu, iwapo unanipata, waweza kutueleza iwapo wanahabari humu nchini wana uhuru?
Naam, asante sana Mary Kilobi, moja kwa moja na kupata vyema sana kwa njia ya simu, na tunavyozungumza na wewe hivi sasa ni kwamba kuna warsha inayoendelea hapa katika hoteli moja hapa jijini Nairobi ya Intercon. Na ni warsha ambayo bila shaka imewavutia takriban wanahabari kadhaa kutoka kaunti mbalimbali, na msisitizo ambao umekuwa ukisisitizwa kuanzia vikao vya asubuhi ni ule uhuru wa wanahabari. Kando na uhuru, pia usalama wa wanahabari, ikitiliwa maanani tu ni mjuzi tu wakati tulipoweza kuripoti kifo cha John Kitui, mmoja wa wahariri wa gazeti ama jarida moja hapa nchini Kenya. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakisisitiziwa. Pia kulikuwa kuna ile hali ya mvutano baina ya wanahabari na serikali, na kutokamana na hilo basi naibu wa rais ambaye ni William Ruto alikuwa anadai kwamba kuna baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini Kenya ambavyo vimekuwa vikiwatenga serikali ya Jubilee na hata vikiripoti mambo ambayo kidogo hayaendani ama wao wenyewe wanaona kwamba hawana raha nayo kulingana na vile hali ilivyo. Lakini kusema kweli ni mambo ambayo yalivyo kwenye vyombo vya habari, na kwa upande mwingine basi inakuwa ni ile hali ya kuleteana lawama. Hili pia ni jambo ambalo lilijitokeza katika kongamano hili linaloendelea hapa, na vile vile suala lingine ni kuhusiana na zile sheria kali za wanahabari pia liligusiwa saa na mkuu wa wahariri hapa nchini Kenya ambaye ni Linus Kaikai, na alisisitiza kwamba ni sheria ambazo zilikuwa hazina msingi wowote na madhumuni yake makuu ilikuwa tu ni kuwakandamiza wanahabari katika kuendeleza taaluma ama shughuli kazi zao kulingana na sheria vile inavyohitajika, kifungu cha 31, 32 na hata 33 za ambavyo kwenye katiba vinaturuhusu sisi kuendeleza shughuli zetu. Vile vile kuna sheria zingine ndogo ndogo, labda tukumfahamisha mtazamaji, kwa sasa zimeandaliwa na kulingana na waziri katika wizara hii ya habari Daktari Fred Matiang'i anasema kwamba tayari sheria hizo ziko tayari. Kwa mfano, kuna sheria ile ambayo inayojulikana kama Kenya Information Act, anasema iko tayari na imefikishwa tu katika kiwango cha kupitishwa katika baraza la mawaziri. Kuna Data Protection Bill, hii ni sheria ambayo inalinda taarifa muhimu ambazo zitatolewa. Kuna sheria ile inajulikana kama Access of Information Bill, sheria ambayo itakuwa inaruhusu wanahabari kufika katika taasisi za serikali na kuomba taarifa fulani, basi wanakuwa ni wenye kupewa. Maanake kwa sasa inakuwa kidogo kuna hali ya mvutano katika kutoa taarifa, hususan upande wa serikali. Na cha msingi pia, jambo lingine ambalo limegusiwa zaidi hapa, nitajadili kidogo, ni kuhusiana na wanahabari wenyewe na kazi zao. Wametakiwa wawe waangalifu zaidi, kando na kuwa waangalifu pia watie juhudi katika kazi na pia kulingana na misingi ambayo imewekwa, waripoti mambo ambayo wameona wakiwa na ushahidi wa kutosha. Haya ndio baadhi ya mambo ambayo yamejadiliwa sana katika kongamano hili ambalo hivi sasa pia bado linaendelea na vikao. Tunasubiri wahariri fulani ambao wanakuja pia kutuzungumzia sisi. Swala la mawimbi yale ya dijitali pia halikukosekana, Mary, lilijadiliwa kwa kina na wakaweka bayana tatizo lilikuwa wapi. Kando na wanahabari, sisi pia kuwauliza mbinu iliyotumiwa kidogo ilikuwa inaonekana ni kana kwamba inafurahisha watu fulani wenye ushawishi mkubwa serikalini. Kwa hiyo ni kongamano ambalo linamalizika hii leo jioni, na kilele chake ni itakuwa ni zile tuzo za wanahabari ambao wamefanya vyema zaidi kupitia baraza la wanahabari hapa nchini Kenya. Watakuwa ni wenye kutuzwa jioni hii ya leo, na labda taarifa baadaye tutaweza kuelezea zaidi.
Naam, asante sana Ali Manzu. Natumai kwamba serikali itaweza kusikia lalama za waandishi wa habari humu nchini na kuweza kutatua baadhi ya mambo ambayo kidogo hayaendani sambamba na wanahabari wanavyopenda. Na vile vile Ali Manzu yuko huko na amechaguliwa, tunaomba ya kwamba aweze kupata tuzo angaa hii leo, itakuwa ni furaha yetu. Na tukiendelea na taarifa zetu, aliyekuwa afisa mkuu wa majeshi Jenerali Julius Karangi hii leo amemkabidhi rasmi wadhifa huo Jenerali Samson Mwathethe. Karangi aliyejiunga na jeshi miaka 42 iliyopita alikagua kwa mara ya mwisho gwaride na baadaye kusimamia kupeanwa kwa bendera kwa mkuu wa majeshi ambaye anaingia. Wakati wa utawala wake, Karangi atakumbukwa kwa kuongoza jeshi la Kenya kuingia nchini Somalia, ikiwa ni mara ya kwanza kwa jeshi la Kenya kushiriki katika vita nje ya mipaka ya Kenya.
The fighting capability of the Al-Shabaab militia has been extensively degraded. They still pose a threat to our country, as recently witnessed in Garissa. And we as KDF are not lost on the fact that we are fighting a faceless insurgency inspired by anarchical religious ideology.
I take over the KDF at a particularly challenging time to the country's security. These are indeed very difficult times, not only for Kenya, but for the world at large. As your CDF, I know that my first responsibility as a leader is to define the reality.
Taifa la Kenya linapania kuimarisha viwango vyake vya uzalishaji kwa viwango vya taifa kutoka asilimia 11 hadi asilimia 20 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Haya yatapatikana kupitia ushawishi wa moja kwa moja kwa wawekezaji wa kigeni pamoja na kutenga maeneo maalum ya kiuchumi na hata viwanda kwa ujumla. Kwa mujibu wa Wizara ya Viwanda na Ustawishaji, haya yanaweza tu kupatikana iwapo kutakuwepo na mabadiliko katika sera za ustawishaji na hivi basi kuleta ushindani wa kimataifa wa kibiashara. Taifa la Kenya pia limetajwa kuwa na nafasi bora ya kuimarisha viwanda vya ngozi, vitambaa na hata vyama vya ushirika ambavyo hutoa fursa kuu ya uwekezaji. Kwa sasa taasisi hizi zinashirikiana na wizara husika ili kuhakikisha kuwa miundo msingi imeboreshwa ili kurahisisha utekelezaji wa shughuli za kibiashara.
Yes, you have 150.
According to the Kenya's Economic Survey of 2015, the global economy registered a growth rate of 3.3% in 2014. But when you look at what is happening within the region, we are way above this. The EAC, comprising of the five partner states, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, and Burundi, registered a real GDP growth which increased to 5.8% in 2014.
Na basi tuangazie makala ya Wako Wapi. Bila shaka ni matarajio ya wengi kwamba kiongozi yeyote serikalini atakapostaafu maisha yake yataendelea kuwa imara kutokana na hadhi na taadhima kuu inayoandamana na vyeo walivyonavyo. Na katika makala yetu ya Wako Wapi tunamwangazia Munene ambaye alikuwa mbunge wa pili eneo bunge la Taveta aliyehudumu kuanzia mwaka 1969 hadi mwaka 1974. Mwanahabari wetu Lofty Matambo ana mengi kumhusu.
Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa.
Miaka mitano baada ya Kenya kujinyakulia uhuru, ulifanywa uchaguzi mkuu wa pili ili Wakenya wajichagulie viongozi mnamo mwaka 1969. Na hapo Bwana Othniel Munene aliibuka mshindi katika eneo bunge la Taveta baada ya kumpiku mpinzani wake aliyekuwa mbunge wa kwanza Bwana Alexander Dingiria. Alizaliwa mwaka 1935 kijijini Mahoho katika wilaya ya Taveta enzi hizo. Akasomea shule ya msingi ya Mahoho kabla ya kuendeleza masomo ya shule ya upili Alliance na Shimo la Tewa Mombasa. Miaka 80 baadaye, huyu ndo Munene, imara kiasi cha haja. Nyumbani kwake anajishughulisha na ukulima wa ufugaji kama silaha mojawapo ya kuikwepa fedheha ya mbunge wa zama kuishi Kilofa. Munene anayo kumbukumbu ya jinsi alivyojipata siasani. Haikuwa hiari yake.
Kwanza kabla sijaingia huko kwenye siasa, nilikuwa na kazi ya uhakimu, nilikuwa magistrate, yani kotini. Nikafanya hiyo, ndio wananchi wakaja wakanifuata wakaniomba niwache kazi ambayo nilikuwa naipenda sana. Walikuwa wanataka niwasaidie, niwarepresent katika bunge.
Kati ya mengi ayakumbukayo ni jinsi alivyokuwa akimsaidia spika kuendesha vikao bungeni kwa kipindi hicho cha miaka 5 alichohudumu.
Hiyo mwaka wa 80.
Nidhamu ilishamiri siku hizo, anadai.
Who are paying themselves 80,000 per sitting.
Anasema sasa mambo ni kinyume bungeni.
Wabunge sasa hivi wako ni watu ambao wako very daring siku hizi. Anaweza hawezi kuogopa kusema chochote ikiwa anaamini kinasaidia, anasema. Sio kama wakati ule, unajua wapi hatu, sio kama wakati ule, unajua wakati ule ilikuwa sijui uongozi ulikuwa ni kama ni wa kutisha tisha hivi kidogo, hasa kuongea habari ya viongozi, hasa yule mkubwa kabisa wa nchi. Mkiwa pahali kama mnaongea alafu unataja kama rais hivi, unaona watu wanagutuka gutuka.
Kwa sasa Munene anaishi na mwanawe mmoja, binti na wajukuu, baada ya mkewe kufariki awali na kuamua kuishi chini ya kivuli chake. Anakiri maisha bila mshahara wa mwezi si rahisi.
Nilijaribu biashara hapo, si tauni hii yetu ya Taveta, nilijaribu hapo, lakini mwisho niliwacha kwa sababu ya rent. Nyumba pale ni ghali.
Biashara hii ya mkahawa ikiwa tegemeo lake kuu kuona kwamba hela za mashurufu hazimpigi chenga.
Mtu huyu amechaguliwa na watu, wale watu tena wengi ndio wamemchagua. Leo yuko nyumbani, hana hiyo kazi, tunamsahau kabisa. Hata unaweza kukutana naye uambie yule alikuwa mbunge, atasema yule hapana.
Hakuwa na ile kuangalia watu wake zaidi ya ati familia yake zaidi ya wale wengine. Yeye alikuwa anaangalia watu wote. Kama ingekuwa ni wakati huu, sisi tungekuwa tuko mbali. Tungekuwa tuko na maisha mazuri sana.
Japo kuna mabadiliko ya jinsi yaishivyo sasa na hapo awali alipokuwa mbunge, amejikakamua kulisukuma dau la maisha katika bahari yenye mawimbi ya changamoto za kiuchumi tele. Hoja ya serikali kuwatambua viongozi wa jana kwa njia iwa yoyote ile ikijitokeza kwake, kwani hawa ndio taswira halisi ya Kenya itokako. Lofty Matambo, makala ya Wako Wapi?
Asante sana Lofty Matambo kwa makala hayo. Na kukuzia tu michezoni, mtazamaji, Kenya iliandikisha matokeo duni kwenye makala ya pili ya mashindano ya dunia mbio za kupokezana vijiti nchini Bahamas, na Kenya ilirejea nyumbani baada ya kushinda medali mbili za fedha. Kenya ilitoa dhahabu tatu na kuvunja rekodi mbili za dunia wakati wa mashindano hayo mwaka uliopita. Mtazamaji, asante sana kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Naitwa Mary Kilobi na kutakia alasiri njema. Ungana nasi mwendo wa saa 1 kwa taarifa zaidi. Kwaheri.